Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Silas TV, lakini kwanza ni muhtasari wake. Baadhi ya watu waguswa na fungu la kukariri la juma hili. Na taarifa ya shule Sabato ya konga nyoyo za washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tandale jijini Dar es Salaam. Kwingineko, ukuziaji wasisitizwa kwa walimu wa madarasa ya awali makanisani. Na nchini Serbia, mwanafunzi wa seminari asiyethubutu. Naam, hujambo msikilizaji na mtazamaji wa Silas TV, karibu katika taarifa yetu ya habari asubuhi ya leo. Msomaji wako ni mimi Josephat Masatu. Habari kamili. Baadhi ya watu waguswa na fungu la kukariri la juma hili kanisa la Tandale. Tuungane na mwanahabari wetu kupata taarifa zaidi.
Hello, tupo moja kwa moja katika mitaa ya Mwembe Sindimba ambapo tumekuja kujadiliana na watu baadhi katika fungu la kukariri, lakini nipo na dada hapa, ningependa ajitambulishe nanyi mpate kumfahamu. Dada, habari?
Nzuri.
Ningependa kujua unaitwa nani?
Naitwa Linet Musa.
Linet Musa. Linet Musa, ningependa kufahamu juu ya fungu la kukariri la Jumamosi hii katika lesoni ya SS asubuhi inasemaje?
Linasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake alitupenda. Waefeso 2:4.
Amina. Bado nikisalia katika mitaa ya Mwembe Sindimba, nipo na kaka hapa. Kaka, habari?
Mzuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ningependa nikufahamu ama tukufahamu, wewe ni nani?
Kwa jina naitwa Yohana Daniel Sese.
Kaka Yona Daniel Sese, ningependa kufahamu juu ya fungu.
Fungu la kukariri natoka kitabu cha Waefeso sura ya 2 na ile mstari wa 5, nayo inasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Amina. Mungu akubariki sana kaka.
Tukisalia Mwembe Sindimba, taarifa ya shule ya Sabato ya konga nyoyo za watu. Tupate taarifa zaidi na mwanahabari Goodluck Leonard.
Bado nipo katika mitaa ya Mwembe Sindimba, lakini ningependa upate kujua juu ya taarifa ya wiki iliyopita. Lakini nipo na kaka hapa. Kaka, habari?
Nzuri.
Ningependa kufahamu wewe ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Hosea Amos Butita.
Kaka Hosea Amos Butita. Jumamosi darasa la ualimu lilikuwa likiongozwa na nani?
Iliongozwa na Leonard Lazaro.
Lakini pia lilianza saa ngapi?
Ilianza saa 2 kamili asubuhi.
Mungu akubariki sana kaka.
Amina.
Tukiwa katika mitaa ya Mwembe Sindimba bado kuna baadhi ya watu ningependa ujue na ushare habari kamili. Kuna mtu naenda kukutana naye hapa na pia ufahamu ilikuwaje. Dada, habari?
Nzuri.
Umependeza sana.
Asante.
Ningependa kujua na watu wakufahamu wewe ni nani?
Naitwa Dina Jacob.
Dina Jacob. Dina Jacob, Jumamosi iliyopita ningependa kufahamu tu wahusika katika SS walikuwa ni wakina nani?
Wahusika katika SS. Fungu la ukariri tuliletewa na Hadija, alafu somo la nchi za mbali tukaletewa na Mary Mwakiposa, ukuziaji tukaletewa na kaka Alex Kapama.
Lakini pia lilianza muda gani?
Lilianza saa 3:17.
Mungu akubariki sana dada.
Amina.
Bado pia tupo katika mitaa hii hii ya Mwembe Sindimba ambapo tunaendelea juu ya maswali. Salia hapo hapo upate kujua mengi na mengi. Mungu akubariki. Tupo katika mitaa hii ya Mwembe Sindimba, lakini kitu ambacho kinachonifurahisha ni juu kuona kwamba watu wapo katika harakati mbalimbali. Lakini njiani mwangu nakutana na kaka. Kaka, habari?
Ah, shwari shwari shwari.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mungu.
Mitikasi nasemaje?
Ah, tunapambana tunapambana.
Ningependa kufahamu na watu wakufahamu wewe ni nani?
Oh, naitwa Kitebi Joshua.
Kaka Kitebi Joshua, unaonekana umetoka katika harakati za mtu mweusi kaka.
Naam, naam. Nipo hivyo kaka, si unajua?
Lakini watu wanapenda kufahamu juu ya mgawanyiko wa SS ulikuwaje katika Jumamosi iliyopita.
Oh, mgawanyiko bwana. Kwanza madarasa yalikuwa matatu yakiongozwa na walimu wao, lakini pia watoto walikuwa na walimu wao, na furaha na ubatizo iliongozwa na mzee Obedi.
Mzee Obedi.
Mzee wa kanisa mzee Obedi.
Okay. Nikiripoti kutoka katika mitaa ya Mwembe Sindimba, good luck Leonard.
Kutoka Silas TV.
Naam, asante kwa taarifa hiyo. Kwingineko, ukuziaji wasisitizwa kwa walimu wa madarasa ya awali makanisani. Tupate taarifa zaidi.
Leo nimebahatika kumtembelea kaka Kitebi ambaye ni mkufunzi wa walimu wa madarasa ya awali. Kaka Kitebi, habari?
Tunamshukuru Mungu kabisa, karibu sana.
Asante za siku.
Tunamshukuru Mungu kabisa yani.
Leo unawaasa nini walimu wa madarasa ya awali?
Aha. Kwa siku ya leo napenda kuwaasa walimu wa madarasa ya awali. Kwanza, walimu wa madarasa ya awali napasa wawatambue watoto wao wa madarasa ya awali katika makuzi yao. Cha kwanza, wakiwa wanapokuwa kanisani, namna ya kuwafundisha watoto wao wanatakiwa wawakalishe katika vitu vidogo. Umeona? Wakiwakalisha katika vitu vidogo, miguu yao isining'inie, bali miguu yao iguse chini. Ni kwa nini isining'inie? Mtoto anaponing'iniza miguu anapata advantage ya kuchezesha miguu na tension yake kutoka kwenye kumsikiliza mwalimu na kuelekea katika michezo ya kwake. Lakini pia kwenye upande wa makuzi lazima mwalimu aelewe, umeona, kwamba mwanafunzi anakuwa kiakili, kiroho na kijamii pia. Umeona? Kwa hiyo ushauri wangu kwa walimu, wanapaswa kuomba sana, kuandaa somo vizuri kabla hawajaenda kufundisha, maana walimu wengine hata hawasomi lesoni zao. Unakuta amekaa tu nyumbani anafanya shughuli zake, na inapofika Ijumaa ndio anakumbuka, mimi ni mwalimu, napaswa nisome. Anachukua muda mfupi tu wa kupitia pitia na kisha anaenda kuwafundisha watoto. Lakini akijiandaa vizuri anaweza akapata concept nzuri ya kuwafundisha watoto. Kwa hiyo ajiandae vizuri, aombe sana, lakini kitu cha mwisho na cha msingi kabisa, walimu wajifunze kuwa wanatoka majumbani kwao na kwenda kuwatembelea watoto hawa pamoja na kuomba nao.
Asante sana. Na huu ndio mwisho wa mahojiano yangu mimi na kaka Kitebi, nikiripoti kutoka mitaa ya Tandale Sokoni. Mimi ni mwandishi wako Dina Jacob wa Silas TV.
Naam, asante kwa taarifa hiyo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa.
Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni.
Tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu, machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni.
Naam, tumerejea tena kuendelea na taarifa zingine zilizobaki. Nchini Serbia, mwanafunzi wa seminari asiyethubutu. Tupate taarifa zaidi na mwanahabari wetu uko nchini Serbia.
Baada ya Stani kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndipo alipotembelea kwenye vituo mbalimbali kutoa hotuba na mafundisho tofauti tofauti ya kumuhusu Yesu. Lakini hakuwa na wazo akilini mwake la kwenda kusomea uchungaji. Ndipo siku moja alipokutana na mchungaji na kumpa wazo la kwenda kusomea uchungaji kwamba anaweza kuthubutu kwenda kusomea na kuwa mchungaji, lakini yeye alikataa. Lakini mchungaji huyo hakusita kuendelea kumsisitiza kwenda kusomea uchungaji. Yeye moyoni mwake alipinga, lakini ilitokea siku moja akiwa amekaa, sauti ilimjia kutoka mbinguni na kumwambia kuwa aende kusomea uchungaji. Rafiki yangu Stani kilichokuwa kinamkwamisha kwenda kusomea uchungaji ni kwamba alikuwa hana uwezo wa kifedha wa kuweza kulipia karo, na ndiyo maana alisita. Lakini mchungaji alivyomsisitiza kwamba aende kusomea uchungaji, ndipo alipofanya maamuzi, lakini hakuwa na uhakika kwamba atapata wapi fedha ya kujikimu kwenye karo na kwenye matumizi mengine yatakayofanyika hapo chuoni. Ndipo siku moja alipokuwa amefika hicho chuo cha seminari cha kusomea uchungaji, ilipofika asubuhi kwenda kuangalia akaunti yake, akakuta kuwa amewekewa fedha za kutosha za karo na zingine zitakazomsaidia kwa siku za mbeleni kadri atakavyokuwa hapo seminari na kusomea uchungaji. Alimshukuru Mungu kwa hilo, kwa kuwa aliweza kupata fedha za kuweza kujikimu kwenye karo na matumizi yake binafsi. Lakini pia alikuwa anawaza kwenye masomo yake, maana yeye ndo alikuwa kijana mkubwa kati ya vijana wote waliokuwa wanasomea uchungaji. Alikuwa ametimiza miaka 40. Lakini Mungu hakusita kumtia moyo, aliendelea kumtia moyo, alienda kumpa nguvu. Ilipofika kipindi cha mitihani, aliweza kumwomba Mungu na akaweza kufaulu na kupata daraja A. Na kwa hilo anamshuhudia Mungu kwa kuwa alikutana siku moja na waandishi wa gazeti la Utume na aliweza kutoa taarifa juu ya makuu ambayo Mungu alimtendea, ingawa alishindwa kuthubutu kwenda kuwa mchungaji, lakini hakukata tamaa. Mungu naye aliendelea kumtia moyo. Kwa sasa hivi ametimiza miaka 41 na ni mchungaji, anaendelea bado ndo yupo kwenye prosesi za kuhitimu kuwa mchungaji. Huo ndo mwisho wa simulizi Simulizi ya Stani, ameleta shuhuda zake na mimi nimetoa taarifa yake kama rafiki. Nimeamua kushuhudia kwa watu jinsi Mungu anavyotenda makuu kwenye maisha ya watu.
Kufika hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Josephat Masatu, sauti ya radi Kiunguruma, nawe unasikia. Lakini pia asisaulike kwa mawasiliano Goodluck Leonardi, meneja habari Esther Silas, bila kusahau producer Kitebi Joshua, lakini pia wakiambatana na assistant director Hosea Amos, wakiambatana na Jackson Juma. Kufika hapo hatuna la ziada, muwe na wakati mwema.